Naam, wacha tuziangazie kwa ufafanuzi kwa kiasi hapa, tukianza na kuongeza thamani ya shilingi, ambako kwenyewe inaelezwa kwamba nchi inapokuwa na dhahabu ya kutosha inamaanisha wakati thamani ya dhahabu inapokuwa inaongezeka, nchi nayo inaongeza pia thamani ya mauzo nje ya nchi. Lakini kuna kuongeza akiba ya fedha za kigeni, hii ikimaanisha kwamba kwa kawaida bei ya dhahabu hupimwa kwa kiwango cha dola, na hivyo kiasi kikubwa cha akiba ya dhahabu humaanisha kiwango kikubwa cha dola kwenye akiba. Lakini liko suala la kukuza biashara ya ndani. Hii ni kwa vile tu ununuzi huu unawahakikishia pia wafanyabiashara na wamiliki wa leseni ya uchimbaji kuwa na uhakika wa soko la biashara yao. Lakini kuna punguzo la ada kwa wafanyabiashara, hii ikimaanisha kwamba kupitia utaratibu huu wanaouza dhahabu zao kwa Benki Kuu hupewa upendeleo maalum, ikiwemo kuondolewa kwa kodi ambayo inatozwa kwa wale ambao wanauza bidhaa hiyo nje ya nchi. Lakini tukiangazia katika upande wa masharti sasa ya kuuza dhahabu hiyo, bei katika soko la kimataifa la siku husika ndilo hasa ambalo linakuwa linaangaliwa, kwa maana ya kwamba bei ya dhahabu ambayo imekuwa ikibadilika kwa kutokana na sababu mbalimbali, na hivyo kiwango ambacho kinatumika ni kile ambacho kinatumika katika soko la kimataifa kwenye siku husika. Lakini pia kuna suala la malipo kwa saa 24 baada ya ripoti ya uchenjuaji, na hii inamhakikishia muuzaji huyu wa dhahabu kwamba anatakiwa kulipwa mara tu dhahabu yake inapokuwa imemaliza taratibu zote ambazo zinatakiwa. Lakini suala lingine ni mrabaha wa asilimia 4 badala ya asilimia 6. Katika hili ni nafuu na imetolewa kwa wauzaji ambao wanauza Benki Kuu pekee. Tukikamilisha na ya mwisho, hii ni ongezeko la thamani ambayo ni sifuri kwa maana ya kodi ile ya ongezeko kwa maana ya VAT, na hii ikionyesha kwamba kwa yule ambaye anakwenda kuuza BOT basi kunakuwa hakuna lile ongezeko la thamani kwa maana ya VAT.
Pamoja na maelezo hayo, mkutano wa kesho pia ambao umeelezwa kwamba utafanyika huenda ukapatia ufumbuzi malalamiko hayo ya wafanyabiashara. Pili.